Naam, jeshi la ardhini linaendelea kuzikata kilomita na sasa limewasili Mbeya. Mashabiki wa Young Africans ambao wanaelekea nchini Afrika Kusini katika mchezo wa marudiano dhidi ya wenyeji Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 5 pale katika mji wa Pretoria. Ni miongoni mwa mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kutokana na matokeo ambayo yalipatikana katika mchezo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya 0-0. Kwa maana hiyo bado mechi ipo wazi kwa nafasi ya timu zote mbili, na hivi sasa mashabiki wamewasili hapa Mbeya. Ni muda mchache kutoka hivi sasa tutaweza kuanza safari ya kuelekea pale Tunduma mpakani mwa Tanzania na Zambia kuhakikisha kwamba tunaendelea kuisaka kilomita kwa ajili ya kuitafuta Afrika Kusini. Lakini habari njema ni kutoka PMBet ambao wanatufanya sisi PMTV tuendelee kukupa habari njema katika safari hii ambayo tumeanza nao kutoka Dar es Salaam mpaka pale tutakapokwenda kutamatisha Afrika Kusini. Kama jina na mabingwa wa familia ya PMBet, ni wakati wako sasa kujiunga na familia ya mabingwa kubashili. www.pmbet.co.tz ndio habari ya mjini, promotion ya Super Royal Sports ambapo kila baada ya wiki 5 unaweza kujishindia IST. Yaani kama umeweka mkeka wako mfano siku ya Ijumaa ya tarehe 5 ukampa Young Africans na akashinda, ukashinda kibunda kupitia PMBet, bado tutakuzadia IST. Unasubiri nini sasa? Wajanja wote tunajiunga na familia ya PMBet, ni wakati wako sasa kujiunga na familia ya mabingwa www.pmbet.co.tz. Lakini pia kama ukiandika pmbet.co.tz utakuwa hujakosea.
Kwa nimefurahi kuvuta hali ya hewa ya nyumbani na enjoy sana kusikia ile baridi linalolipata hapa kwa sababu ndo baridi nilolizoea. Yes. Kwa na enjoy sana hapa unaponiona, alafu napita nyumbani hapa, alafu naaga after then nakwenda kwa Madiba moja kwa moja. Kwa hiyo yani ni kitu kizuri sana, nafurahi kuwa na nani kama hiyo.
Safari iliyopita ya kwenda South Africa kwa Marumo ulikuwepo eh?
Ah, hapana, mimi ndo mara yangu ya kwanza kwenda South Africa.
Na unajisikiaje kupata hii experience kuwa na mashabiki wenzao? Ni safari ndefu kuliko hata ile ya Rwanda.
Yeah, of course mimi kama mimi nasema na enjoy kwa sababu ukiangalia tulienda Rwanda kwa gari, alafu tena tuna kwenda South Africa kwa gari. Kwa hiyo nazidi kupata uzoefu, lakini nahisi hii safari ya South Africa ni nzuri kuliko ile ya Rwanda. Hii bwana imefana bwana, watu wana vibe kila tunapopita watu wana furaha, watu wanaamini kabisa kwamba tunakwenda kuwatoa, tunakwenda kuwatoa. Kila mtu anaamini kama Yanga tunakwenda kuwatoa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hii inatia moyo kama ile ya Rwanda, na tunaamini kabisa kwa vibe lililopo na kwa namna watu wanavyotuonyesha ushirikiano njiani, kiukweli hatuna sababu ya kwenda kupoteza mchezo. Nadhani tunakwenda kushinda.
Unatoboa maana yake na kutazama mbele kwenye gari unahangaika mwenyewe, ndio tuko Mbeya tu, hata boda hatujafika.
Unajua mimi mara ya kwanza nilisemaga kwamba tunamtaka Mamelodi. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, nilisema tunamtaka Mamelodi kupitia Kishamba TV niliongea. Yeah. Yes. Nikasema tunawataka Mamelodi. Sasa ndo maana sijabaki home, nataka niwafuate hao Mamelodi. Mamelodi ni timu ndogo sana kwa Yanga. Mamelodi ina vitu vingi vya kujifunza kwa Yanga. Unajua timu ilozaliwa miaka 2000 itakuja kutusumbua sisi ambao tumezaliwa mwaka 1935. Wametushinda nini Mamelodi? Ulikuwa ni muda tu. Unajua hata mtu sio ukiwa mkubwa lazima uwe na hela. Sasa hivi sisi tumekuwa wakubwa na tuna hela na tutafanya kile kitu ambacho mkubwa huwa anafanya. Yaani sisi ni wakubwa na tuna hela. Kwa hiyo tunakwenda kumtambia pale pale. Kashindwa kutamba kwetu, tunakwenda kutamba kwao South Africa kwa Madiba. Kama msimu uliopita tulirudi na nusu yetu na finali.
Makame, maneno yenu wakati mwingine yanaonyesha kama vile hamumuheshimu huyu Msauzi Masandawana. Mnajiamini kweli ingawa mchezo wa kwanza mlitoa sare hapa nyumbani?
Sio kama tumheshimu, tumheshimu vipi sasa? Si tulimheshimu akaja kwetu tukampokea vizuri, ile ni heshima. Ushaona? Uwanjani na heshima ni vitu vili tofauti. Sisi uwanjani tunaingia kushinda. Gamondi ashakwambia anakwenda kuzuia. Gamondi hawezi kuzuia. Gamondi yeye njoo nije. Na Mamelodi nao njoo nije. Hakuna mpinzani mgumu Mamelodi kama Yanga Afrika. Kama alihusika kwenye kuchagua naye timu kama tulivyomchagua, hawezi akaja kurudia hata mwaka mmoja, atakuwa amekoma kwa sababu amekutana na mpinzani tofauti, timu tofauti. Timu lina mashabiki kama mashabiki wanajaa Mkapa, yeye ana mashabiki kama hao. Yeye anaingiza kwao, ana mashabiki wa kukodi kodi wale. Anakodi anawapa hela ndo anaingia kiwanjani, wanyonge wa South Africa. Sasa sisi tuna vibe zaidi ya Waarabu. Watu kamuoneshe kazi pale South Africa.
Bwana.
Tuna mengi ya kuzungumza, tupo safari moja. Nikwambie tu kwamba uwe na safari njema na ufike salama.
Na mimi naambia watazamaji wote wanaonifuatilia kwamba tulimtaka Mamelodi wakatuletea kweli kweli. Kama alihusika kutuomba sisi koma.
Na mimi nasema hivi, Mwenyezi Mungu husema aombae hupewa.
Upewa.
Na mmepewa.
Na Mamelodi katuomba sisi kapewa sasa. Ngoja tukamfanye kazi.
Sawa bwana, asante sana Akilimali.